Agizo kilichoshamiri hapa siku nzima, maafisa wa usalama kutoka vitengo mbalimbali wakiwakabili vilivyo magaidi walioteka jengo la kibiashara la Westgate.
Get down.
Ni matukio yaliyosababisha taharuki kuu kwa wale waliokuwa nje, wakiwemo waandishi wa habari. Maafisa wa polisi wakionekana kutotatizika na milio ya risasi na kukimbilia kuwasaidia wenzao. Vifaru vya kijeshi vikionekana kuingia na kutoka mara kwa mara. Nazo ndege za polisi zikizunguka zunguka angani eneo la mkasa kujaribu kutathmini hali kutoka angani. Saa 7 hivi mlipuko mkali ulitokea kutoka kwenye jengo hilo, mlipuko uliosababisha wingu jeusi la moshi na kuongeza taharuki kuhusu yaliyojiri, na kinaya ikiwa pia kuwa ilitoa tumaini kuwa pengine maafisa wa usalama wameweza kuwadhibiti magaidi. Magari ya kuzima moto yalikimbilia eneo hilo na kujaribu kuudhibiti moto ili usienee na kusababisha janga jingine. Nayo magari ya kubeba wagonjwa yakiwa chonjo kukabiliana na majeruhi. Ambulensi pia zilikuwa zikichunguzwa kwanza kabla ya kuingia mle. Ni matukio yaliyosababisha maafisa wa polisi kuwafukuza mara kwa mara watu wote, hata waandishi wa habari kutoka kwenye eneo hilo ili wasipatikane na maafa, na pia kuwaruhusu walinda usalama na wazima moto kuweza kufika pale. Kila mara maafisa wa usalama wakitafuta kila njia ili kuweza kupenyeza na kupata nafasi mwafaka ya kukabiliana na magaidi hao kupitia pande zote.
Kulingana na mapigano hayo, inaonekana kana kwamba swala hili litaelekea kukamilika wakati wowote ule, lakini hatuna uhakika, manake hatujui vile vile hatujui kabisa kabisa ni nini kinachoendelea kule ndani.
Faiza Maganga, Citizen Nipashe.